Kwa Mungu wetu wa mwanzilishi.
Amen. Amen.
Waliokombolewa na damu ya Yesu huwa wanapewa maarifa ya kumshinda shetani. Haleluya! Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Haleluya! Oh, hupewa maarifa. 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 Oh, hupewa nazo nguvu. Oh, hupewa nazo nguvu. Oh, hupewa nazo nguvu. Oh, hupewa na uwezo. Oh, hupewa na uwezo. Oh, hupewa na uwezo. Oh, hupewa na uwezo. Vigelegele. Oh. Yeah. Pia tumekuja kuchukua maarifa mengine ili tuweze kumshinda zaidi shetani. Shangwe, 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 vigelegele. Oh, hupewa maarifa. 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 Vigelegele.
Mwana wa amani manake ni mtu apokeaye la Mungu,
A son of peace is someone who receives the word of God.
mtu ambaye akifundishwa anafundishika,
When he's taught, he's teachable.
akihubiriwa anahubirika.
When he's preached to, he agrees.
Ndio msiwe humu, waweza kuwa humu unashangaa,
So do not be here. You might be here surprised.
na nikiongoza unaona mwangaza, la mwisho mwangaza umezima.
When I'm guided, I see some little light, then it goes away.
Tafuta kujua ni lipi la Mungu, hujakuwa mwana wa amani kwa hilo.
Seek to know which word of God have you not been a son of peace in?
Je, ni maonyo?
Are they the warnings?
Je, ni mafundisho?
Are they the teachings?
Je, ni utumishi?
Is it servitude?
Ni lipi wachukizwa nalo linapofundishwa, linapoonywa,
What is it that you are offended with when it's taught and when it's warned
ambalo limekufanya usiwe mwana wa amani?
that has made you not a son of peace?
Hata Yesu anashindwa
Even Jesus is not able
kudumisha amani yake unapoombewa.
that you are guided in when you are prayed for.